Good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, tuko hapa kwenye makala ya Current Affairs, ukipenda sana uchambuzi wa magazeti. Kwenye studio tunashukuru sana, tuna sababu zote za kushukuru Mungu ametuarahusha buheri wa afya, nikitumai ya kwamba pia wewe mtazamaji mahali popote ulipo, licha na matatizo ambao ni mengi hapa duniani, bora una uhai, una sababu zote za kumshukuru Mungu. Niko na mwenzangu Kimotho, good morning.
Good morning.
Uko salama?
Kabisa kabisa, nashukuru.
Weekend yako imekuwa nzuri?
Imekuwa mzuri kabisa.
That is wonderful.
Yes.
Hata mimi nimekuwa na weekend nzuri.
Okay.
We thank God and we are ready.
Yes.
Karibu sana mtazamaji mahali popote ulipo. Unajua Kimotho, mimi huambia mtu, najua kuna matatizo sana.
Mm.
Hii ni Januari na wengine walibatiza ikawa Januari.
Mm.
Hata kuna mtu tulipatana na yeye akaniambia hii Januari ni kama iko na siku 280, ni mingi sana.
Eh, 98.
But Januari ni ile ile na ni mwezi tu kwa Mungu.
Mm. Yeah.
Januari ni mwezi mzuri sana, na hata hapa Mizpah tumechagua kufanya Januari kama mwezi mzuri.
Yes. Yes.
Ni uamuzi tu ya kwamba mwezi huu ni kuomba, kufunga, kusaidiana mahali tunaweza, na ili tutengeneze msingi thabiti wa mwaka huu.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah.
Yes, na pia we mtazamaji, that's the same way.
Mm. Mm.
Wakati unapitia matatizo, hebu kumbuka yale mengine yenye ulipitia.
Mm.
Kumbuka hii si Januari ya kwanza.
Mm.
Hii ikikusumbua unawaambia we sio Januari ya kwanza, nimepitia Januari mingi.
Eh, Januari mingi sana.
Ukipitia matatizo unaambia ni si wa kwanza, nimepitia ingine mingi zaidi.
Yes.
Be like David alipoulizwa anapotaka akitaka kuua anaitwa nani, Goliath.
Mm. Goliath.
Walimwambia na akasema mkijua nimeua wanyama wangapi hata simba hamwezi kuwa mkinishuku.
Eh, yes.
So tunaanza kipindi chetu, na kabla hatujaanza kipindi kuna haya mambo ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri.
Mm.
Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, kwenye dunia hii ama maisha haya ambayo yanapanda shuka zake, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. And today's verse we focus, this week's focus is putting into practice the word of God. Putting into practice the word of God. Sio kusoma tu, mbali kuweka into practice, yeah? Kufanya kwa vitendo kile neno la Mungu linatuambia. Tusome kitabu cha Matthew 7:24. Matthew 7:24 inasema hivi: everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. Everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. Building the house on the rock. Huu ni msingi thabiti. Unajua wakati nyumba inatengenezwa kwenye msingi thabiti, nyumba ile husimama. Na hivyo hivyo tu ndio Mungu anatuambia. Anatuambia kwamba, ama Yesu anatuambia kwamba mkijenga ama yoyote ambaye hufanya mambo yake kulingana ama kadri ya vile neno la Mungu linasema, huyo mtu ana hekima na ni kama tu amejenga nyumba yake kwenye msingi thabiti. You see, ni kama tuseme ni actions speak louder than words. Wakati unatenda kile neno la Mungu linasema, wakati unatenda what the word of God says, wewe ni mtu mwenye hekima. Nilikuwa nina meditate wakati mwingine na ninasema na nikajipata nikiomba Mungu, nikamwambia, I dare you God, give me money, give me wealth and I will share with others. That is my desire, that is my dream. Ushaenda unapata watu tajiri na utajiri wake anaweza kugawa na watu wengine. Yule mtu ana ukarimu.
In that house, a family of rich people, they educate the poor people, they do a lot kwa the community, ama wanafanyia community mambo mengi. I pray to you today ya kwamba haitakuwa tu wewe unasimama, lakini matendo yako yataendanisha na vile Biblia inavyotuambia. Matendo yako yakuwe ya kuendanisha na kile neno la Mungu linatuambia, na inatuambia you will be wise, wewe utakuwa na hekima. Hakuna kitu kizuri kama kukua na hekima. Hakuna kitu kizuri kama kukua na hekima, my friend. Mimi ninatamani na ninaazimia tu, nikiweza tu kuwa na hekima ya kiungu, yani mambo yangu itakuwa mzuri and I will be so happy. So Kimotho, tunashauriwa hapa kwenye Biblia ya kwamba let us do according to God's word.
Yeah. Yes.
Usisome tu Biblia, sasa put it into practice.
Leader the doer.
When people see me, they see you, Jesus.
Yeah.
When people see you, they must see Jesus.
Yeah.
Beba mizigo ya watu, jipende, penda mwenzako and ufanye mambo yale ambayo yanapendeza, and itakuwa umejenga nyumba yako kwenye msingi thabiti.
Yeah.
That's the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. Tuingie kwenye uchambuzi wa magazeti, na nikukumbusha kwamba uchambuzi wa magazeti ni kipindi ambacho kimeletwa kwako kwa hisani ya Nakuru Homeschooling Solutions. Nakuru Homeschooling Solution, hawa ni walimu ambao wamehitimu na wanaweza kukusomeshea mtoto wako akiwa pale kwa comfort ya nyumbani. Yule mtoto haumlipii fare, haumlipii transport, ako tu pale nyumbani, mwalimu ndiye anakuja. Haya masomo ukiangalia pako na choice of curriculum. Akitaka kuchoose CBC, akitaka kuchoose 844, akitaka kuchoose British system, zote hizo anaweza kujichagulia yeye mwenyewe. Na hawa walimu ni very qualified, alafu pia wana prepare mtoto wako kwa exam, na hata hao wenyewe wanaenda wanafuatilia ya kwamba yule mtoto lazima atafanya mtihani wake. Wako na they also specialize in support of learners with autism, ADHD and diverse learning needs. Mtoto akiwa na hizo challenges, hawa walimu ni expert and they can do, because every child deserves an education that truly fits them academically and also in life. Now you can enroll by calling, ama unaweza piga simu 0729 602 575, 0729 602 575, ama pia unaweza uangalia kwa website yao ni www.nakuruhomeschooling.com, www.nakuruhomeschooling.com. Hao ndio wadhamini wetu, na mimi naenda direct kwa gazeti. Niko na gazeti la The Daily Nation.
Nami niko na gazeti la Standard.
Yes, gazeti la The Daily Nation kipawa mbele imepewa ni maneno ya kisiasa. Tunaona kuna marumbano kule kwenye chama cha ODM. Wakati mti mkuu ulipoanguka, hawa ndege walibaki mashakani. Na hiyo ndio inaonekana kwenye picha. Tunaona ni mtu na mtoto wake, tunaona ni mtu na mjomba wake. Pana mjomba na binamu wake. It's Odinga versus Oginga. Hivyo ndio gazeti inasema. Na tunaona pale panasemekana ya kwamba Winnie Odinga, the daughter of the former ODM leader Raila Odinga, who died last October, has criticized an ODM wing she accuses of seizing power, railroading decisions without consultations and threatening critics with explosion from the party. Winnie also defended ODM Secretary General Edwin Sifuna and Embakasi East MP Babu Owino setting up a clash with party leader Oburu Odinga, who is her uncle. Na tunaona ya kwamba Winnie Odinga ambaye ni binti ya Raila Odinga anasema ya kwamba Baba died the other day, but they are in a hurry to get some things done. Not everyone believed in Baba. Some were only using him.
Yeah.
Nasema wengi walikuwa wanamtumia baba yake, hawakuwa wanaamini. Na tunaona mjomba wake alisema ya kwamba those who wish to live should do so on their own. Our focus is on strengthening the party. Lakini Kimotho, ukisikiza mambo haya unashindwa ni strengthening the party, lakini umesema those who are going they should go.
Yeah, it should go.
Hiyo ni kuweaken the party. Hiyo ni kuonyesha uko na kiburi sana. Hiyo nikiweza ichambua nitasema ya kwamba ni kama pana kiburi. Nyinyi mnataka kuenda and then you don't care. Ni kama mmekula mkashiba. Na chama kama ni Raila angewaita karibu, kuwaongelesha, kuwauliza kunaenda vipi, kwa sababu alikuwa kwa akisikiza watu.
Yeah.
Lakini hapa tunaona ni kama kuna watu wanajipiga kifua na ni kama kuna watu wamechokorwa.
Yeah.
Kuna possibilities hapa, kuna kuchokorwa. Na wakuchokorwa hao wengine waende hivi waende hivi, chama cha ODM kisambaratike. And you know these people walikuwa wakiweka kwenye kikapu kimoja. Lakini sasa tunaona ni kama kutakuwa na mshika mshike.
Yeah.
Na huyu binti wake Winnie Odinga inaonekana ni kama ni machachari na ni moto wa kuotea mbali.
Yeah.
Yes.
Unajua gazeti pia la Standard nikiangalia hapa, that is on page 2 and page 3, they also saying the same. They're saying that Winnie Raila, that is a party, can't be led by sellouts. And you see now the difference between the two leadership. When the late prime minister was leading the party, kulikuwa na less defaulters. Na yeye in fact yeye alikuwa anasikia ukiona maoni tofauti na kuleta on board, analeta ule mwingine on board. Alikuwa akisikiza that is watu wote. And now kumekuwa na kama jana kulikuwa na three different meetings. Kulikuwa na one meeting ambayo that is ilikuwa that is a Kamukunji ground, ambayo ilikuwa held that is by that is a Winnie Odinga, na kuna hadi salamu zile ambazo alipeana, kama tuliona akipeana salamu za Babu Owino, tuliona that is akipeana pia salamu za Edwin Sifuna pale, na pia ukiangalia pia kulikuwa na turnout ambayo pia watu walikuwa wamekuja that is kuweza kumsikiza. And wakati pia alikuwa na address that is a supporters, pia aliongelelea mambo that is ya NDC, pia akaongelelea mambo ya kwamba kuna watu pia hatupewi nafasi ya kuongea na unajua chama cha ODM ni chama ambacho kimekuwa kikijulikana, it has been there for that is for democracy. So when she was addressing that is the supporters that is yesterday, Winnie that is a say that they were threats to disrupt her rally, that is ambayo alikuwa nayo jana, na pia anasema they threatened not to allow us to come here. We have come back home and I am in the bedroom. I have been removed. Okay, I have even removed my shoes to feel that that is to feel that comfort. As the last born, I must fix that is a mistake when I see them. I have come here to burn those mistakes. That is what now she said. Na kuna yale masuala pia ambayo aliweza kuongelelea pale. And at the same time also pia yesterday pia tuliona that is a ODM pia waliweza kuwa na mkutano nao that is a kule that is upande wa Kakamega, na there were two that is meetings, one convened by that is ODM, that is led by governor that is Baraza ambaye ni governor wa Kakamega, na pia the other one ambayo ilikuwa imeholdiwa that is an cooperative cabinet secretary, that is Wycliffe that is Oparanya. And something surprising, the difference between the two government, the former that is regime ambayo ilikuwa that is ya His Excellency that is Uhuru Muigai Kenyatta, hatukuwa tunaona CS akiengage in politics. Their purpose was to concentrate on the work that they were given. But this time tumeona pia the CS pia wamekuwa wakiwa involved in politics ambao wamekuwa wakifanya pale. Sasa kama saizi unaona that is Oparanya pia sasa yeye alikuwa na another different group ambayo alikuwa nayo pale. So ukiangalia na hao kumekuwa na that is na two groups ambazo zimekuwa ziko pale. Kumekuwa na mpasuko ambao umekuwa pale ukionekana pale katika chama cha ODM, because kama two groups wanaweza hold different meetings in the same place, it shows you that there is something ambayo that is inaendelea pale. Na wote ukiangalia that is wanasema that is wana recommend na ama wanafanya reference of what that is the former prime minister alikuwa akifanya, but what they are doing, it is something different, because we never saw such thing ambayo ilikuwa ikifanyika pale for the last 20 years. The former prime minister, the late that is Raila Amolo Odinga, alikuwa akishikilia hii party. Kuna zile attributes zote alikuwa that is akiemphasize na alikuwa akifanya. So meaning that kutakuwa na a lot of fallouts ambazo tutakuwa tukiona that is from ODM party, na kuna pia so many people ambao wana eye wale that is a few individuals ambao that is wanatoka upande ule wa ODM. Na pia tumekuwa tukiona that is pia hao wenyewe wamekuwa wakiingiliana, wengine pia wamekuwa wakitoa siri fulani ambazo zimekuwa zikifanyika within that their own organization ambayo imekuwa iko pale. So those are some that is of the things ambazo that is zinakumba that is a chama cha ODM. Yeah.
On the other hand, kwenye gazeti la The Daily Nation tunaona, unajua Kimotho, some things we read here ninaona ni kama mimi zinaweza kunipea trauma. Why Mbadi KRA boss and KRA boss are in trouble.
CS.
Sasa usikize, niliambia watu hapa, hii serikali sometimes inatufanyia mambo yenye hatujui, hatuelewi, and this one we say it publicly without, I'm a Kenyan, despite what it is doing some things. It was just the other day that we saw farmers in Mwea wakilalamika about rice. Wako na mchele mingi enye wanashindwa kule watapeleka. Then ukuje usikie farmers wanalalamika wajui kule watapeleka mchele, alafu usome statement kama hii ati late last year two ships with 55,000 tons of duty free rice from India and Thailand docked at the port of Mombasa. The shipments worth about 6 billion would not have attracted controversy were it not for the court order blocking the grain imports. Now, petitioners claim the government defiled the order by pushing a new rice imports notice to sijui kama Kimotho unani understand kile nasema. Ati na hapa treasurer na KRA boss wanaulizwa hii maswali. Hebu imagine tukichukua mchele ya 6 billion duty free rice from India and Thailand, hiyo pesa yote imeenda India and Thailand, na tukawacha Wakenya wetu kule wakikosa pesa ama wakiwa wamejaza mchele kwa shamba. Sometimes anyway, some news we have a president in this country. We have a government in this country. Is the government building their people? Ama is the government inabomoa ama inajenga? I think I need a more platform to talk about this. Hapa Kima atanikataza nikishikwa na ile mchecheto inakuja.
You see what happened? It all depends why do we do such activities? Ama kwa nini, why do we make such decisions? For one, why do we import? Sometimes we import kwa sababu Kenya tuko nayo huku ni less, haitoshi na the demand, ama kwa sababu ya drought, kwa sababu ya any other thing ambayo inaweza kuwa inasababisha hayo maneno.
Haitoshi. Yes.
But hapa tunaona wakulima wako na enough supply ambao wako nayo na wanauliza tutaipeleka wapi? And yet now unakuta nao upande nao wa government nao wanataka kuimport the same thing ambayo wakulima wanafanya nini? So meaning that the government hizi pesa ambazo that is wana import ndizo wangenunulia nao wakulima, sababu nao pia hata Kenya wangefanya wangenunulia wakulima.
Yeah. Yes.
That is kuna some of the areas ambao tunaona that is saizi wanakumbwa na masuala ya njaa na waweze kusupply pale. Na at the same time ikiwa pia ni excess, the government inafaa inunulia wa farmers iweze pia nao ku export to other that is other nations, na profit iweze kurudi that is back to the government.
Exactly.
Na at the same time huyu mkulima that is ameweza kufaidika. Na ukumbuke the same same person ndiye the same same person ambaye anakuwa expected kulipa tax, that is the high economic vile mambo ilivyo. Na the same person ndio utaona pia bado ni mzazi pale, masuala ya shule yako pale na masuala mengine ambayo yako pale. The same same person ndiye anatakikana aweze that is kulipa SHA, the same person ndiye anatakikana kwa KRA aweze kusubmit their taxes ambazo ziko pale. So it means that something needs to be done because it's very unfair to the farmers, na pia it is also very discouraging also to the farmers, because ukumbuke pia the farm inputs ambazo wanatumia pale, madawa ambao wanapiga, fertilizer ambao that is wanatumia pale, it is also very expensive wakati wanahitaji pale. So something needs to be done so at least to give back to the farmer, na that is a reduce some of the activities ambazo tunaona kama hizo, importing something that we already have in our nation, and especially pia it is that is iko in more supply. Yes.
And we wonder while they're on the rallies doing this, why don't they respond to such things? Why are we Kenyans so blind to see that tutakuja bado tublindiwe na something else? Tutakuja tublindiwe na kitu fulani. And yet hizi ndio vitu, these are our 6 billion shillings enye ingeenda kwa farmers wetu watajirike, walipe tax. Sasa imetoka nje kwenda kununua, isitoshe mchele yao iharibike. Is it I think that's not fair.
You see now the other unfortunate issue is that the persons ambao pia wanafaa wajadili haya maneno is our elected members of parliament. Hao ndio wanafaa pia wajadili haya maswala yote in parliament. But the discussion that we are trying to discussion ambazo tunaziona in parliament, we can also see ni discussion ambazo ni tofauti. Kama sasa tunaona discussion ambazo wanaendelea nazo ni mambo to do with referendum. So you can actually now see kuna misappropriation of activities ambazo ziko pale na kuna vitu ambazo zinapewa kipaumbele kuliko zingine ambazo zinafaa ziwe pale. Hatujaona the committee ambayo inahusikana na agriculture ikiweza ku come out on the open na haya maswala. Pia at the same time also the county government of that area pia, kwa sababu pia nao kuna some bit pia iko devolved. They are supposed also to push for these things. But ukiangalia now what all the elected leaders ambao wako pale, hakuna that is ambao wametokea, that is on the outcome to come at least now and support this issue.
And defend such kitu kama hiyo.
Yeah.
Na pia debate ingine yenye umesahau sasa, wakirudi bungeni nilisikia wakisema they will debate about Ndindi Nyoro kwenye ametoa pesa ya kuweka shule yake ikue hivyo. That is the kind of debate yenye wataenda kufanya. They are even beating him.
Yeah.
Tu akisema sijui ametoa. You guys.
Na wengine wanasema anatuaibisha, anaonekana tuonekane sisi hatufanyi kazi na masuala kama yao.
In fact, that was Mheshimiwa Gikaria. Mheshimiwa Gikaria is the one who said in public. Akasema huyu jamaa ametupaka matope. Inaonekana ni kama hatufanyi kazi.
Yes.
I think Gikaria alichukua the challenge. And that is good. In fact, sisi tunasema Singapore yetu ni huko Kiharu. We'll go to Kiharu.
Waenda benchmarking kule.
In fact, wangekuwa wakisema tuendeni benchmarking. Tuone what this guy is saying.
Yes.
Tuone, yani Ndindi Nyoro for president. That one I'll vote for him. What are you saying? What are you saying? Okay, yeah.
Yes. So nikiangalia hapa, that is kwa gazeti la Standard, Uganda walifanya the election.
Walifanya ile kitu.
Yes, walifanya election and na Museveni akaibuka ndio mshindi safari ya saba.
Yes. Yes.
For the last 40 years amekuwa in power na alishinda na kura that is around 6 point something, 7 point something million out of 8 million, so ilikuwa ni a very high percentage, over 80%.
Yes.
Na yule ambaye alikuwa, that is a Bobi Wine, naye alikuwa na 1 point something million ambaye alikuwa pale. Na pia Museveni anasema that is watu walijitokeza kwa wingi kuliko that is the other years ambazo zimekuwa pale, na anaendelea na unajua that is he's 81 years old na he's still strong, na anasema ya kwamba bado atazidi kuwafanyia wale the Ugandans kazi.
Na akasema ya kwamba kuna mahali nilisikia akisema Uganda loves me more than the mangoes, and that is why they elect me. I wonder why Bobby whatever is keep on trying to defend me and Uganda people loves me.
Yeah.
Have you seen a clip enye unajua nani alimtaja President Museveni alitaja na akasema Rali Mado ajaribu kuenda kuripoti vile vitu anaripoti, but I've seen a small video pale kwa nini kwa nani Rally amepost wani waliweza kucapture kidogo. Remember internet huko ilikuwa imefungwa for 2 days, but nasikia imerudishwa. Do you know Kimotho, these people, yani hiyo kwa hiyo ka video picha ya Museveni kwa ya mwisho pale chini kwa hiyo nini yote ya kupiga kura, yani literally unaona watu tu wakitick ticking for that. Unajua ile wizi pale hiyo ya nani, si I think nakuonyesha hiyo clip tukimaliza hapa, wanatick pale chini.
Pale chini.
That's the 6 million votes he's talking about. So unfortunate anyway.
But unajua sasa haya ndio masuala ambayo yanafanyika in our neighboring nation. We saw what happened, that is on Tanzania last year walifanya the election, na pia Uganda nao wamefanya election, na tuliona kuna masuala ambayo yalikuwa pale, kulikuwa na blackouts, kulikuwa na internet ambayo that iliweza kufungwa ndio kusiwe na masuala ambayo ni ya false information, Pia that is unajua power pia ilikatizwa kwa sababu pia ya unajua so many business pia wako na CCTV zisiweze kucapture anything that was happening, kusiwe na any that is wrong information itakuwa spread out there. Pia kuna other leaders pia ambao pia wako that is on house arrest. Kuna masuala ambayo yamekuwa yakiendelea pale, but that is now the decision ambayo the Ugandans that is waliweza kufanya, na pia sisi pia tunaelekea kujitayarisha kwa sababu pia na si pia tuko na election ambayo itafanyika that is next year 2027.
Na pia kuna mbunge walivotia mzee sana, a very old member of parliament alivotiwa, and I think you want I thank God I'm in Kenya.
Oh yeah. Yes. Yes.
I think I thank God I'm in Kenya. I feel proud of being a Kenyan that we advanced.
Nafikiria yeah, maybe hawa wanatimiza, unajua tunaongelea kuhusu wahenga sana, pengine hawa wanatimiza yao life.
Live live, eh?
Yes.
Lakini live long. Okay, Kibaki aliaga dunia, but let his spirit continue kupita kwa watu because he had a good spirit as a leader mwenye angeachukua bado, unajua alichukua hatamu wakati wa from President Moi mwenye alikuwa bado na hii tabia, but akachukua na akatuacha kuwa selfish, akaleta katiba mpya, the new constitution.
Yes. Yes. Yeah. Moi, yes. Yeah. The new constitution ambayo ilifanya kuwe na watu ambao watakuwa wanafanya wanaenda mara mbili. Na yeye hakuhesabu ati ya kwanza, sasa msinihesabia ya kwanza sababu nikielekea na ya kwanza ilikuwa na the old constitution.
Yes. Yes.
So angesema ya kwamba sasa hii ingine ambayo tunaenda kufanya with the new constitution ndio sasa yangu ya kwanza. Sasa ni implement zangu mbili. Unajua alikuwa na hiyo leeway because ya kwanza wakati aliingia, aliingia na ile tu ambayo ungeenda for lifetime.
Na hiyo yeah. Yes.
But yeye mwenyewe alisema hapana, wacha mimi nitimize na wacha nikuwe the first person to implement this new constitution.
And anyway, he was a good man. Na alafu kuna watu tu mumekaa mahali mnafikiria vile mtabadilisha hiyo constitution ambayo ilitengenezwa na mtu mwenye alileta hii taifa letu likawa the way it is right now.
Yeah.
Tunakulia matunda yake hata saizi, but you have come to destroy matunda yake.
Yeah.
Free education ni kama inaisha. Watu waogopi laana bwana. Watu mtalaaniwa hapa, mtalaaniwa hapa. Wacha niseme hapa kama mpasta mwingine hapo anaitwa Komanda. Watu mtakula nyasi mkicheza. Yes.
Okay.
Kuna general view naona hapa gazeti kwenye ukurasa wa nyuma, 2025 Africa Cup of Nations, a blueprint for the future. Naona hapa kuna uwanja, a general view outside the 68.095 capacity Prince Moulay Abdellah Stadium in Rabat, Morocco, yesterday before the 2025 AFCON final match between host Morocco and Senegal. Uwanja kama huu uko pale Morocco. Mimi hata saa siku hizi sina interest ya kuona uwanja kama huu. A very nice, it has been done so well. Sina interest ya kuona hii, niko na interest ya kujua how much they spent in constructing such a wonderful stadium.
Okay.
Then wilete hapa kwetu uone ikiwa times two na haijatengeneza the same same stadium.
Kuna Talanta Stadium.
Talanta Stadium, nataka tujue imeundwa na pesa ngapi na tucompare na
Yeah. Talanta Stadium ambayo ilipitishwa 40, around 40 something billion.
billion, na utaweza kuta si niliona uwanja ingine.
Yes. Yeah.
That's why I'm saying we'll do the comparison here and see, ndio watu wakati tunakuja tunapewa pesa tujue kwenye hizo pesa zimetoka. Yes.
So unajua sasa hivyo ambavyo umesema ni ukweli, mambo na spending, because we are really saying that we want to achieve ama we want to that is kwenda to other nations, ama for example kama hiyo initiative ambayo iko pale ya Singapore na mambo yale mengine ambayo yako pale, but what are we trying to initiate in our project? What are we doing? Na masuala kama haya unakuta kuna so much exaggerated figures ambazo ziko pale. Unakuta ya kwamba kitu moja ile pesa imewekewa kwingine, the same money inaweza tumika kutengeneza three different kind of things that is apart from one item ambayo imewekewa pale. That is the unfortunate thing ambayo iko pale.
Sure. Yes.
So kuna masuala mengi ambayo yako that is hapa, na pia gazeti la Standard leo naona hapa pia kuna masuala ya health ambayo yako hapa, na naona wakisema that is a seafood can help prevent stroke na heart diseases. So nikiangalia hapa that is Hivyo ndivyo wanasema kwa sababu ya omega 3 fatty acid na vitamin D ambayo inapatikana pale kwa fish, tilapia, na mudfish, sharks, whales, that is a knife, that is a fish na mambo yale mengine ambayo yako pale. So hii ndio advice ambayo ninaona hapa, that is a masuala ya health, na nikiangalia hapa kuna masuala mengine sana ambayo yanahusikana na masuala ya health ambayo yanaweza tusaidia. Yes.
Yes, I think kufikia hapo kwa sababu ya time, gazeti tutafungia ukurasa wetu hapo.
Yeah. So yangu tu ni kusema asanti kwa watazamaji wetu na kuwatakia siku njema yenye baraka. Asanteni sana.
Yes. Na tukimaliza ni vizuri kukumbuka ya kwamba uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Homeschooling Solution, Nakuru Homeschooling Solution. Hawa ni walimu ambao wamehitimu na wanaweza kukusomeshea mtoto wako kule nyumbani badala ya kushinda ukipeleka mtoto sijui shule sijui wapi, anasomeshwa pale nyumbani na hawa walimu. They are expert, wamesomea na wako na ujuzi wa kudeal na mtoto wa aina yote. This iko na advantage mingi ya kusomeshea mtoto pale nyumbani, so it is your chance to choose whether mtoto wako anaweza somea pale. It has a lot of advantages, na unaweza wapigia na simu kupitia 0729 602 575, 0729 602 575, Nakuru Homeschooling Solution. Ninapomalizia, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, na huyu jamaa tajiri alikuwa kuna son, mtoto wake ambaye alisoma na akaenda kufanya kazi mbali na nyumbani, na huyu jamaa akaonekana ameenda kotini. Kufika kotini, alienda akaripoti huyu kijana kwa mambo fulani, kwa kutumia kuna pesa za baba yake ambazo alispend na hajamrudishia. So huyu jamaa alimsue mtoto wake na akaitisha pesa kidogo sana kwa kila mwezi, na akatoa condition. Judge mpaka cause ni mtu known, judge akamwangalia huyu mtu anakuja kudai mtoto wake 70,000 na huyu ni bilionea, na akamwambia kwa hizi 70,000 atakuwa akilipa 100 kila mwezi. Ai, na akamwambia kwa hii 100 ninaomba asikuwe ananitumia kwa simu, awe akileta kwangu nyumbani.
Okay.
Hiyo ndio punishment, awe akileta kwangu nyumbani. So uamuzi ukawa hivyo na ikapitishwa. Na alipotoka, kwa sababu nimekuambia ni mtu prominent, judge alimfuata na akamuuliza, kwa nini bana umetoza mtoto wako hii fine na ukaleta hata hiyo aibu yote hapa kwa nini?
Okay. Mtoto wako.
Akamwambia, sina haja na pesa, niko na haja yule mtoto aletage at least once per month niwe nikimuona, kwa sababu huwa hakuji.
Okay.
Ni trick tu nimetumia, nitumie sheria ndio awe akuje.
Okay.
Luckily enough the son was listening na akasikiza, na hiyo siku son kwa ajili alimwaga machozi, hiyo siku alitangulia kuenda kuona baba yake, na ikawa ni routine, hata si mara moja kwa mwezi, akawa anaenda mara mingi sana because alijua the urge ile yenye baba yake anatamani sana kuona.
Oh.
Well, sijui wewe unaenda kumwona mzazi wako mara ngapi? They want you at home. Kama una mzazi, enda ukamtembelee kabla haujakuja upate kiti kile alikuwa akikalia hakina mtu. I normally tell people, nilikunywa pombe kwa muda mrefu, na ile kitu yenye leo hii mimi regret sana ni I did not treat my father the way I should have treated him. Ati mi mpaka kwa mazishi ya baba yangu I did not participate. Sometimes mimi husema I wish he can come back, nimtreat kidogo alafu aage dunia, hata nijue venye naweza kuja kwa hiyo mazishi. I did not attend his burial. I was present but not present. Anyway, nitawacha kwa msemo, lililo moyoni ulimi huimba. Lililo moyoni ulimi huimba. Hata sasa hivi nimeimba kile kiko moyoni mwangu. Ni msemo unaotumika sana sana. Unaweza kuta mtu ambaye ameweka siri yake sana, lakini siku moja ulimi tu utaimba, kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni. Ni msemo unaotuonyesha ya kwamba siri inayo ama ni kama muktadha, yani Anatoa tu maneno ambayo yako ndani ya moyo wake. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asante sana kwa sababu ya kuchagua runinga ya Mizpah, na kutoka hapa studio, kama iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunawatakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na buktha. Wasalan wa marhaba.